Naam, karibu sana mpenzi mtazamaji popote pale ulipo kusikiliza matangazo haya hapa ya mchana moja kwa moja kutoka katika tovuti ya DW Swahili. Mchana huu hapa leo Jumapili njema kabisa ya tarehe 21 mwezi wa 4 mwaka wa 2024. Mpenzi mtazamaji, matangazo haya hapa sisi tunachambua moja kwa moja kutoka katika tovuti ya www.dwswahili na tunakuletea moja kwa moja kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Mpenzi mtazamaji, mchana huu hapa leo tumekuandalia mengi yakiwemo mkuu wa majeshi wa Kenya alifariki katika ajali ya helikopta, anazikwa leo hii hapa. Mpenzi mtazamaji, taarifa hiyo tutaileta hapa kwa undani zaidi. Pia utasikia kule nchini Russia kwamba inaendeleza mashambulizi makali tu ya makombora pale Ukraine. Mpenzi mtazamaji, pia utasikia taarifa ambapo tunaambiwa shambulizi la Israeli, uharibifu umeonekana katika kambi ya anga ya Afasam pale. Taarifa hiyo utaisikia hapa pia mpenzi mtazamaji. Kule Kenya pale pale mvua kubwa imenyesha na kusababisha mafuriko makubwa usiku wa kuamkia leo hii hapa. Taarifa hiyo tunayo pia, utaisikiliza hapa hapa mpenzi mtazamaji. Na bila kupoteza wakati sasa mimi nianze kukuletea uchambuzi huu hapa wa mchana huu, na moja kwa moja tuanzie tu hapo nchini Kenya ambapo tunaambiwa kwamba mkuu wa majeshi nchini Kenya Jenerali Francis Ogolla aliyefariki Alhamisi tarehe 15 Aprili atazikwa leo hii nyumbani kwake katika kaunti ya Siaya magharibi mwa Kenya. Jenerali huyo alifariki katika ajali ya ndege iliyotokea katika eneo la Kaben Elgeyo Marakwet kwenye bonde la Ufa. Mwili wake jenerali umewasili katika eneo la Ngwala kwenye eneo la bunge la Usonga na atafikishwa katika shule ya upili ya Seneta Obama ambapo ibada ya wafu itaandaliwa kabla maziko yake baadaye leo hii. Gwaride la kuaga mwili wake linaandaliwa na jeshi la wanahewa. Jenerali Ogolla alikuwa rubani wa kivita katika jeshi la anga. Anasema kulingana na taratibu za kijeshi na jinsi alivyotaka mwenyewe na kunakili katika wosia wake, jenerali atazikwa baada ya ibada fupi tu itakayoongozwa na viongozi wa kidini na kiraia wakisaidiana na wale wa kijeshi. Baada ya ibada hiyo, wanajeshi watamsindikiza jenerali wao kwa gwaride itakayoongozwa na bendi ya mseto ya vikosi vyote vitatu vya kijeshi. Msafara utakapofika nyumbani kwake, turubeta zitapigwa kuashiria kwamba mwanajeshi amefariki vitani. Kwa Kiingereza inafahamika kwamba kama reveille. Hii itakuwa ni yenye kupigwa haraka kiasi. Baada ya hapo kutakuwa na dakika moja ya kunyamaza kuombeleza marehemu na kisha kufuatiwa na tarumbeta nyingine itapigwa inayofahamika kama the last post. Hii itapigwa kwa utaratibu na kwa muda kuashiria kwamba safari yake mwanajeshi kazini imekamilika na kwamba hali ya kumpa mkono wa buriani. Bendera ya kitaifa ambayo ilitumika kazini jenerali itakunjwa na kukabidhiwa mjane wake, huku mizinga 19 ikipigwa na jeshi la wanamaji kama saluti ya mwisho kwa kiongozi wao. Baada ya itifaki hizi, mwili wake utawekwa kaburini na kikosi cha majenerali wenzake ambao waliubeba mwili wake kwa siku zote tatu tangu kufariki kwake. Jumapili hii ikikamilisha siku tatu ya maombolezo ya kifo cha jenerali huyo, ambapo bendera ya kitaifa za kijeshi na ile ya East Africa Community zimepeperushwa nusu mlingoti. Wakati huo huo, tunaambiwa kwamba ni watu 50 tu pekee watashiriki kumzika aliyekuwa mkuu wa majeshi ya Kenya Jenerali Francis Ogolla, tovuti ya National nchini humo imeripoti. Miongoni mwa watu hao atakuwemo Rais wa Kenya William Ruto, maafisa wa ngazi za juu wa jeshi, maafisa waandamizi wa serikali na wanafamilia. Hata hivyo, mazishi hayo yameibua gumzo kutokana na kuwa si kawaida kwa mtu mwenye cheo kama chake kuzikwa na watu wachache na bila jeneza kama alivyoagizwa akiwa hai. Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja tutoke katika taarifa hiyo tukaangalie taarifa nyingine ambapo moja kwa moja inatupeleka mpaka Japani pale ambapo tunaambiwa kwamba maafisa wa jeshi la majini la Japani hawajulikani walipo baada ya ajali ya helikopta. Wanasema afisa mmoja wa jeshi la majini la Japani amefariki na wengine 7 hawajulikani walipo baada ya helikopta mbili kuanguka wakati wa mazoezi ya usiku katika bahari ya Pasifiki. Mitsubishi SH-60K za injini mbili zilikuwa kwenye mafunzo ya kupambana na manowari karibu na visiwa vya Izu, kilomita 600 kusini mwa Tokyo, maafisa wamesema. Rekoda mbili za Tofali za ndege zimepatikana karibu na kila mmoja kama uchafu, ikiwa ni pamoja na sehemu za brain za rotor. Waziri wa Ulinzi Minoru Kihara amesema chanzo cha ajali hiyo bado hakijajulikana. Kwanza tutafanya tutakavyoweza kuokoa maisha, Bwana Kihara alisema, akiongeza kuwa helikopta hizo zinafanya mazoezi ya kukabiliana na nyambizi usiku. Mwanachama wa wafanyakazi alichukuliwa kutoka katika maji lakini alithibitishwa kuwa amefariki. Mawasiliano ya helikopta moja iliyopotea majira ya saa 5 saa za Japani nje ya kisiwa cha Torishima, mtangazaji wa NHK aliripoti taarifa hiyo. Mpenzi mtazamaji, twende moja kwa moja katika taarifa hii ambapo tunaambiwa kwamba vikosi vya Russia vilifyatua makombora 7 kutoka katika mkoa wa Belgorod na Black Sea katika mlengo wa Ukraine Aprili 20, jeshi la anga limeripoti. Makombora mawili ya angani yaliyokuwa yakiongozwa na kihanzi yameharibiwa na mifumo ya ulinzi wa anga za Ukraine kwa mujibu wa jeshi la anga, na kuongeza kuwa pia kwamba lilitungua ndege 3 za upelelezi za Russia. Katika wiki ya hivi karibuni, Russia imeongeza kwa kiasi kikubwa idadi ya mashambulizi ya makombora na ndege zisizo na rubani kwenye miundombinu ya nishati ya Ukraine, huku akiba ya mifumo ya ulinzi wa anga na risasi za Ukraine na kusababisha idadi kubwa ya vifo vya raia na uharibifu mkubwa. Wakati huo huo, Wizara ya Ulinzi ya Russia imesema mifumo yake ya ulinzi wa anga ilitungua ndege 50 za Ukraine zisizo na rubani katika mikoa 8 ya Russia Aprili 20, yani siku ya jana. Mpenzi mtazamaji, unafuatilia matangazo haya hapa ya mchana moja kwa moja kutoka katika tovuti ya www.dwswahili na unayapata moja kwa moja kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV, mpenzi mtazamaji. Na sasa tena tukaangalie hayo yanayoendelea kule nchini Israeli pamoja na Irani, ambapo tunaambiwa shambulizi la Israeli kwenda Irani, uharibifu umeonekana katika kambi ya anga. Wanasema picha za satellite zilizotolewa katika kipindi cha saa 24 zilizopita zimefichua ushahidi wa uharibifu ambao huenda ulifanyika katika kambi ya wanahewa ya Irani kufuatia shambulio la Israeli mapema asubuhi ya Ijumaa. DW Verify imechambua picha hizo zinazoonyesha sehemu ya mfumo wa ulinzi wa anga katika uwanja wa ndege huko Isfahan. Pia nakwambia maafisa wa Marekani wanasema Israeli ilifanya shambulizi la kombora ingawa Israeli haijathibitisha rasmi. Mvutano kati ya wapinzani hao mkali ulizidi katika wiki za hivi karibuni. Shambulio la awali lililoshuhudiwa kuwa la Israeli dhidi ya ubalozi mdogo wa Irani nchini Syria mwanzoni mwa mwezi lilifuatiwa na shambulio la kulipiza kisasi lililofanywa na Irani dhidi ya Israeli tarehe 13 Aprili. Tangu habari za shambulio la Ijumaa la Israeli huko Isfahan, kituo cha mpango wa nyuklia wa Irani kimekuwa na uvumi kuhusu uwezekano wa kutokea kwa uharibifu huo. Na sasa twende moja kwa moja nchini Tanzania, mpenzi mtazamaji, mpaka katika mkoa wa Mbeya. Tunaambiwa serikali imezifunga shule 4 zilizoko katika kata ya Katumba Songwe, wilaya ya Kyela katika mkoa wa Mbeya kutokana na kuzingirwa na maji ya mafuriko. Maji hayo mpaka sasa yamezingira pia makazi ya watu, na leo siku ya Jumapili serikali imepeleka msaada wa fedha taslim shilingi milioni 35 zitakazowasaidia waathirika. Mafuriko hayo yalianza Machi mwaka huu. Mbali na kuzingira makazi ya wananchi, pia yameharibu mashamba ya mpunga, mihogo, kakao pamoja na migomba. Awali akizungumza baada ya mkuu wa mkoa wa Mbeya Juma Homera kufikisha salamu za Rais Samia Suluhu Hassan kwa wananchi wa kijiji hicho, mbunge wa Kyela Ali amesema eneo hilo huwa linakumbwa na mafuriko kila mwaka, lakini ya mwaka huu yamekuja kivingine. Mbunge huyo amesema uharibifu wa mashamba uliofanyika unaashiria mwakani kutakuwa na uhaba mkubwa wa chakula katika kijiji hicho. Hili bonde tumepita ni maeneo ya mashamba pamoja na mpunga, kakao, mihogo yamezama kabisa kwenye tope na mashamba mengine yamejaa maji. Hali ni mbaya sana, amesema mbunge huyo. Naye afisa mtendaji wa kata ya Mwaya amesema vijiji 10 vimezingirwa na maji kwa sasa. Wameendelea kufanya tathmini ya mashamba pamoja na kaya 82 wamezinusuru kwa kuzihifadhi katika vituo maalum.
Madhara mengine yaliyojitokeza ni pamoja na shule 4 kufungwa, msemaji huyo amesema. Kwa upande wake, mwenyekiti wa CCM katika mkoa wa Mbeya Patrick ameshauri serikali ili kuwanusuru wananchi na adha hiyo itenge maeneo mengine kwa ajili ya wananchi hao kuhamia huko. Wakati hayo yanaendelea huko katika mkoa wa Mbeya, mpenzi mtazamaji, Nairobi pia tunaambiwa mvua kubwa ilionyesha mjini Nairobi usiku wa Jumamosi kuamkia Jumapili ya leo umesababisha mafuriko makubwa yaliyoathiri maeneo kadhaa. Shirika la Msalaba Mwekundu la Kenya limeripoti kuwa limepokea wito wa usaidizi kutoka kwa wakazi wa viunga kwa jiji la Nairobi, na maafisa wake wametumwa katika mitaa ya Makuru pamoja na Njenga kwenda kuangalia hali inayoendelea kule. Hali ya jiji imezua taharuki huku viongozi wakitoa wito kwa uongozi wa kaunti ya Nairobi kuchukua hatua za kukabiliana na hali hiyo. Idara ya utabiri wa hali ya hewa nchini Kenya inatabiri kuwa mvua kubwa itaendelea kunyesha hadi Aprili 22. Mvua itaendelea kunyesha katika maeneo mbalimbali huku mvua kubwa ikitarajiwa kunyesha katika nyanda za juu na za kati magharibi mwa Kenya, katika bonde la Ufa, nyanda za juu kusini mashariki, pwani pamoja na kaskazini mashariki mwa Kenya. Kenya Meti ilisema katika saisho hilo siku ya leo. Mpenzi mtazamaji, hayo ndio nilikuwa nimekuandalia mchana huu hapo leo Jumapili njema kabisa ya tarehe 21 mwezi huu hapa wa 4. Moja kwa moja taarifa hizi tulikuwa tunachambua kutoka katika tovuti ya www.dw Swahili na tulikuwa tunakuletea moja kwa moja kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Mpenzi mtazamaji, mimi nikutakie mchana mwema na endelea kufuatilia chaneli yako hii hapa.